Zaidi ya vijana 100 kutoka nchi 8 za mashariki mwa Afrika wanatarajia kukutana jijini Dar es Salaam katika kongamano la kwanza la vijana ambalo ni mahususi kwa ajili ya kutoa fursa katika masuala ya kijamii, siasa, biashara pamoja na asasi za kiraia. Dr. Bahemu ametuandalia taarifa ifuatayo.
Inaelezwa kuwa endapo kundi la vijana litafunzwa na kuendelezwa katika mfumo wa kuchukua majukumu ya uongozi, hasa katika nchi zenye changamoto ya kimaendeleo, wanaweza kuwa chachu mabadiliko chanya katika jamii zao. Kwa kulitambua hilo, taasisi ya Open Society Initiative for Eastern Africa OSIEA imeandaa kongamano litakalokutanisha vijana kutoka nchi 8 zilizoko mashariki mwa Afrika linalotarajiwa kufanyika kuanzia Novemba mosi hadi Novemba 3 jijini Dar es Salaam.
Tunaamini vijana wana uzoefu tofauti. Kwa namna tutakavyokutanisha na wao kuweza kujifunza kutoka kwa vijana wengine, inaweza ikasaidia basi kwa vijana wa Kitanzania kuweza kujifunza na kukabiliana na changamoto za Kitanzania, lakini na wageni waliofika hapa kuweza kujifunza mazuri ya Kitanzania, kuweza kurudi nchini kwao na kuweza pia kukabiliana na changamoto wanazokutana huko.
Miongoni mwa mada zitakazotolewa katika kongamano hilo ni pamoja na namna teknolojia inavyoweza kuleta mabadiliko ndani ya jamii.
Kwa hiyo teknolojia inatumika vipi katika sekta ya afya, katika sekta ya elimu, katika sekta ya biashara? Tutaongelea mada hiyo ya kuhusu teknolojia na tutakuwa tuna wazungumzaji wataalamu katika mada hiyo, lakini na vijana wanaochipukia kuweza kujifunza kutoka kwa wazungumzaji hao.
Wasichana ni miongoni mwa watu watakaonufaika kupitia kongamano hilo, kwani watabadilishana uzoefu na wenzao, hasa namna ya kutetea jinsia.
Kuweza kujua wao, je, kama wasichana wana nafasi gani katika jamii na wanaweza wakafanya nini wao kama wasichana. Kwa hiyo kongamano hili litaweza kuwasaidia wao kubadilishana experience.
Vijana watakaoshiriki katika kongamano hilo ni kutoka katika nchi za Tanzania, Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi, Sudan, Sudan Kusini na Ethiopia.